Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Temeke kimempongeza Rais Samia Suluhu Hassan katika kuidhinisha fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya ujenzi wa vituo vya afya na shule za sekondari, madarasa pamoja na miundombinu ya barabara.
Ameupiga mwingi ndugu zangu. Kwa hiyo tushukuru sana na tuseme kwa hakika miaka minne iliyobaki hatuna budi kuyafanya yale mema mazuri ambayo hakika rais wetu anatuongoza na anatusaidia kuyafanyia kazi.
Pongezi hizo kwa Rais Samia Suluhu Hassan zimetolewa katika mkutano maalum wa mbunge wa Temeke wakati wa utoaji taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2022 katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Mbunge wa Temeke Dorothy Kilave akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika jimbo hilo amesema Rais Samia anapaswa kuungwa mkono na wananchi wa jimbo hilo kwa kuwa ametoa fedha nyingi katika miradi yote muhimu inayowagusa wananchi.
Kufikisha uhitaji mkubwa wa kutengeneza barabara za kata zetu hususan katika kata ya Tandika, Temeke Mtoni, Buza, Chang'ombe, Sandali, Azimio kupitia TARURA. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, kutokana na maombi niliyopeleka TARURA, nimefanikiwa kupata barabara ya Dr. Mwinyi, Yombo, Mbozi, Kurasini, Ugweno, Chihota, Mchumila, kwa Lugenge, Mkaliamunu, Buza, Buza Kipera, mashine ya maji, barabara mashine ya maji na barabara za hapo juu zinafanyiwa ukarabati kupitia bajeti ya 2021 ya TARURA.
Lakini tumefarijika sana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke baada ya kusikia utekelezaji huu na hata fedha za jimbo jinsi ambavyo umevitumia. Lakini hata fedha ambazo mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi mengi sana.
Aidha, Kilave amewataka wananchi wa Temeke kuunga mkono zoezi la sensa na makazi kwa kuwa zoezi hilo linalenga kujua idadi halisi ya wananchi ili serikali iweze kuweka vizuri mipango yake ya maendeleo.
Hivyo tuamini kabisa kwamba wale vijana au wale watu wanaokuja katika nyumba zetu na kufanya sensa sio wanakuja kufanya sensa kwa ajili ya kitu kingine chochote, ni kwa mustakabali mzuri sana na ni jambo jema sana, kwani wananchi tuna mahitaji. Tunasema hapa tunahitaji barabara hii, tunahitaji hospitali, tunahitaji hiki. Bila kuwa na idadi ya watu wetu hatuwezi kuona kwamba tunaweza tukapata vitu vyote, au tusipohesabika wote hata sisi tutapata mgawanyo mdogo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi kama viongozi wenzangu, mimi na nyinyi tukawe mabalozi. Hii ni sera ya ustawi wa maendeleo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.